Ya kwanza, wasiamini wote. Waoga. Hiyo ndio mazambi hatari mbaya. Sasa kuna watu wengi wameitwa na Mungu lakini hawana imani kabisa. Moja tulipotoka South Africa, tulipohama Arusha, niliandaliwa mkutano na mzungu mmoja anaitwa pale. Mzungu ni mzungu kutoka Australia, Mike. Iko na huduma inaitwa Imara Ministry. Na aliponiandalia mkutano watu walihudhuria. Kafundisha. Mwisho wa mkutano niliona mtumishi wa Mungu ananifuata. Sasa dokta, sijawahi kusikia vitu kama hivi. Sasa nakualika Kibo, ndio Kibo pale inamalizwa kujengwa. Nakualika Kibo, twende kuongea na ukule chakula yote. Tulienda Kibo. Akamwambia napenda kusikia watu wanaongea mambo makubwa. Mungu si wa mambo madogo, Mungu si wa kiato, Mungu si wa gari, Mungu si wa chakula, Mungu si wa suti, ni vitu vya upuuzi. Mungu anatuitia mambo makubwa. Lakini kusudi mambo makubwa itimie lazima utembee na Mungu na umwamini nani? Mungu. Lakini kuna hatari kuamini mtu mwenyewe ufanye nini? Haumuone. Unajua nikikwambia kuja kwangu kesho nitakupatia 300,000. Kitu cha kwanza utaanza kuomba namba ya simu. Address iko wapi? Na utatoka hapo unaenda ukopesha. Na unakuja na nguvu kesho kwa sababu unajua mahali utanipata. Lakini Mungu akikwambia kesho nakupatia milioni 50, bilioni, unabaki na maswali, hata ukopesha kwa duka hutakopesha kwa sababu address yake iko wapi? Na tulipofika Kibo, kweli ile chakula ya mchana unajichagulia chochote, kuku, nini, tukakula. Sasa nikamwambia, na umeniitia hapa nini sasa? Unaona? Kwa sababu mimi si mhubiri wa kuku, si mhubiri wa mambo makubwa. Unaelewa, ni vitu vya upuuzi. Mpaka unakuta watu wanapigana juu ya chakula, watu wanajielewa kabisa. Mtu anaalikwa anabeba kichakula kingi. Nikamuuliza, akasema dokta, vile nimekusikia tutakuwa na hospitali pale kwa hiyo kanisa. Tutakuwa na mashule pale kwa hiyo kanisa. Nikamwambia watu kama wewe ndio sisi tunawapenda. Kwa sababu wana maono nini kubwa. Lakini nikamuuliza swali ya mwisho yenyewe, nikamwambia kuanzia siku siniite tena hata siku moja, sitaki upuzi. Na nikamwambia kwa sasa mko wapi? Akamwambia anatuma ma email Marekani. Iko natafuta kwanza apate support. Akishapata support ndio ataanza kazi ya nani? Ya Mungu. Elewa, ni mtu yuko anataka kuanza kazi ya Mungu kwa matumaini. Lakini kazi ya Mungu inafanywa kwa imani. Mambo ya Mungu inafanya kwa kuamini peke yake neno ya nani? Ya Mungu. Sasa Mungu ndio amesema. Si wazungu walisema. Ni nani alisema? Ni Mungu. Sasa wewe na wazungu inakuwaje kuwasumbua na ni Mungu alifanya nini? Alisema. Ndio Mungu akamwambia Ibrahim, Mungu anamwambia Musa, mission nakupatia ni ngumu. Nina Mungu alikuwa anamjua Farao ni mgumu. Sasa kusudi afanikiwe kwa hiyo mambo akuwe kama Ibrahim, aamini kila neno ya nani? Ya Mungu. Unajua makosa ya Mungu hapa. Iko na mtuma kwa super power, hakumpa chama ya kisiasa. Makosa ya Mungu hapa, hakumpa silaha. Makosa ya Mungu hakumpa waasi. Makosa ya Mungu hakumpa pesa. Hakubali tu neno yake. Na muone. Na Mungu anapotuita anatuitia maneno makubwa. Lakini anapotuitia maneno makubwa kusudi itimie, na kuambia Mungu ana jina 32. Jina ya kwanza ya Mungu si Mungu. Jina ya kwanza ya Mungu si Jehova. Kama unataka kujua uko unatembea na Mungu, jina ya kwanza ya Mungu Yohana 1:1. Mwanzo alikuwa neno. Ukiamini tu neno, unaamini Mungu. Na usimtafute Mungu kwa mastori, mimi nataka kusikia na neno yake tu. Neno tu.
Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu ya Hesabu 23:19, Biblia inasema Mungu si mtu kwa kusema uongo, wala mwana wa mtu kuweza kudanganya. Kwa kama tunataka kuona makubwa, macho yetu yanahitaji kuwa kwa watu, macho yetu yanahitaji kuwa kwa neno ya nani? Na kanisa yote ifundishe neno ya Mungu, haina nani? Haina Mungu. Haina Mungu. Kwa kuwa na Mungu, Mungu kwa sababu haonekani, lakini Mungu anaonekana kupitia neno lake peke yake. Na mahali pote wafundishe neno ya Mungu, hata miujiza ifanye, hata kama jua ishuke, hata kama mwezi ifanye, hata kama mtu azae mapacha watoto 20. Biblia inasema, angalia, Mungu na shetani wanaweza kila kitu, isipokuwa tu shetani. Mungu na shetani wanapishana tu kwa kitu moja. Mungu anaponya, shetani anaponya, usikatale. Shetani anamwambia Yesu, ukinipigia magoti nitakupa kila kitu. Hakudanganya, angempa kila kitu. Oh. Lakini Mungu anaponya, shetani anaponya. Mungu anahubiri, shetani alimhubiri Yesu. Tena mahubiri mazuri mpaka Yesu akasema haleluya. Unanielewa? Lakini kitu peke yake hata Mungu anaweza yote, lakini kuna kitu Mungu hawezi. Na hata shetani anaweza, kuna kitu shetani Mungu hawezi kufanya dhambi. Na hiyo ndio inatambulisha tu kwamba mtu yuko anatumikia Mungu. Si kuhubiri, si kufanya miujiza, si kupo. Tutajua unatumikia Mungu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na neno mtakatifu inatokana na lugha ya Kiyunani inaitwa kados. Maana yake kwa Kiingereza separated by sin and consecrated to God. Kwa Kiswahili kutengwa na dhambi na kuwekwa. Hauwezi kumwanza kutumikia Mungu kabla hujatengwa na dhambi. Kwanza maisha yako itengwe na dhambi, na ndio baadaye mtumikie. Na shetani anaweza yote, lakini shetani hawezi kitu moja. Shetani hawezi kuishi maisha matakatifu. Miujiza atafanya, pesa ataleta, lakini mwisho mamimba, vituko ya kila aina. Sasa Mungu iko namwambia, unisikilize. Mungu iko namwambia Musa, nakupa mission kubwa. Mungu anatuitia mambo magumu, makubwa, lakini mbaya. Unajua kuna makubwa mengine ni marahisi, iko rahisi kuifanya, lakini mambo makubwa magumu. Njoo Biblia inasema Yeremia 33:3. Sasa atatufunulia mambo makubwa na mambo magumu, si rahisi. Mungu anapokuitia kazi ya Mungu anakuonyesha kondoo mingi, haleluya, unaamka sasa, lakini ni makubwa, lakini ni nini? Magumu. Lakini unatembea na mtu mwenye Mungu, kama unaamini neno yake, kwa msamati ya maneno ya Mungu hakuna kitu kisiyowezekana. Kwa hiyo asubuhi namwangalia yeye, mchana naangalia yeye, jioni naangalia. Kwa kumwangalia sitaki kusema mimi Mungu ndio nasema, hapo ni shetani ameongea. Kwambia Mungu anaongea kwa njia 14, lakini kwa watu wote duniani nakwambia anaongea na sisi kwa njia 13. Njia 7 rahisi na njia 7 ngumu. Lakini kwa sisi wote ni watu wawili walipendelewa, Musa na Yesu. Ndio alikuwa anaongea nao kinywa kwa kinywa. Mungu anamwambia Haruni, haukuogopa kuongea vibaya juu ya mtumishi wangu. Unajua makosa ya Mungu akumpatia Haruni naye nafasi ya kujibu. Haruni angemjibu Mungu akamwambia Mungu, ni kweli ni mtumishi wako, lakini si ni mdogo wetu, tulichangia asiuawe. Sasa hakuna mhubiri yote ya kudanganya kwamba anaongeaka na Mungu kinywa kwa, na nakwambia hatari ukisikia mhubiri anasema anaonaka Mungu anatumika na shetani, kwa sababu Mungu ni roho na roho ana sifa tatu, hana mwili, hana damu, hana ni kiumbe akiweze kuonekana na nini? Na macho. Sasa yeyote anaonaka Mungu anatumika na shetani, si Mungu. Sasa Ibrahimu akakubali, akatoka bila maswali. Familia inamkataza, kunambia unaenda wapi? Sasa Mungu anasema Mungu gani? Hamjui. Anaenda. Na Mungu alipoona hivi mtu anaamini maneno yake. Ukiamini neno ya Mungu, mbingu inachapa nini? Makofi. Lakini ingekuwa leo, ndio Biblia inaandikwa, Ibrahimu angekuwa baba wa imani. Mimi ningekuwa baba wa imani. Kwa sababu Ibrahimu aliahidiwa mambo ine. Mungu aliongea naye mambo ine. Ambia utapotoka kwenu, number 1, nitakubariki. Na Ibrahimu alibarikiwa. Uko na tajiri sana. Number 2, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kwa lugha fupi, naelewa matatizo hapo nikiwa daktari. Mimi ni daktari wa wanawake, gynecologist. Mke wake alikuwa tasa, na ni zamani sana, dunia ikiwa na mwaka 1500 mpaka leo dunia iko na miaka 6000. Sisi madaktari hatuna tiba sahihi ya utasa, tunajaribu jaribu. Kwa moja nafanikiwa, kwa tisa na faili. Kwa hivyo hakuna tiba, ni vitu vya kubahatisha. Sasa makosa ya Mungu, nisikilize. Mungu anapokuja kwa maisha yako, Mungu anakuja tu kushughulikia kitu inaitwa impossible kwa maisha yako, kile kisiwezekana. Mungu akuje kwa maisha yetu kwa vitu vinawezekana, kwa sababu ikifanyika hautaona mkono wa Mungu. Itapofanyika utajua kweli si mkono wa binadamu, ni mkono wa nani? Na kila mmoja kati yetu, wakati mbingu inatuita kwa maisha yetu, kila mmoja na kitu kisiyofanya nini? Kisiyowezekana. Na hiyo tu ndio sababu ya Mungu kuja kwa maisha yako. Number 3, anaidiwa atapewa nchi, si mji, nchi. Na number 4, anaidiwa atapata jina kubwa. Ibrahimu alipotoka anaamini. Najua Wagalatia 3:27-29, Biblia inasema sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tumemvaa Kristo. Na kama tumemvaa Kristo, hakuna mwanaume, hakuna nani. Na ukisikia kanisa yenyewe, kwa sababu wanawake hawahitaji kuhubiri, ujue hawajamvaa Kristo. Wamempokea ndani, Yesu yuko ndani, lakini hawajamvaa. Kwa sababu ukimvaa Yesu mwanamke haonekani. Ukimvaa Yesu mwanaume haonekani. Ukimvaa Yesu mzungu haonekani. Ukimvaa Yesu Mwafrika haonekani. Na Biblia inasema na kama sote tumekuwa wa Kristo, najua maana nasimama mbele yenu kiukweli na kisahihi. Mkongo hawezi kusimama mbele yenu, lazima niwe Mtanzania mwenzenu. Lakini tunapokuwa ndani ya Kristo hakuna Mkongo, hakuna Mkenya, hakuna Mtanzania. Oh, mimi ni Mtanzania wa Yesu, bado hajamvaa Yesu. Nilipokuja mara ya kwanza Kenya 1998 na karudi mara ya pili na kanisa pale Nairobi Utawala. Mimi ni Mkikuyu wa Yesu. Mkikuyu wa Yesu hakuwaki. Kwa sababu ukishaokoka wewe unamvaa nani? Kristo. Ukikuyu wote unafanya nini? Unatoroka. Ukamba wote unafanya nini? Unatoroka. Uchaga wote unafanya nini? Unatoroka. Na Biblia inasema na tukishakuwa hivyo, Biblia inasema sisi tunakuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Ndio mtu wa kwanza aliyefanya nini? Aliamini. Lakini Ibrahimu vitu aliahidiwa na Mungu, aliamini ngapi? Tatu. Lakini hakuamini moja. Kwa nini aliamini hii tatu? Kwa sababu hii tatu haikukuwa impossible, ilikuwa na uwezo ya kuwezekana. Ya kwanza, Mungu alipomuita Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa maskini, hapana. Alikuwa na mali yake. Sasa Mungu alipomwambia nitakubariki, akaamini kupitia mali Mungu atampanua, na ndio maana alipanuka haraka. Namba 2, Mungu alipomuita Ibrahimu akamwambia nitakupatia nchi. Ibrahimu hakuwa anaishi kwa mti, walikuwa kwa nchi nyingine. Kwa hivyo akaamini naweza kutoka kwa nchi na Mungu akanipa ingine nini? Nchi. Namba 3, kitu aliamini Ibrahimu kwao pia alikuwa na jina, kwa sababu alikuwa na mifugo mingi. Kwao alikuwa na jina. Aliamini hata na akapata jina. Lakini kitu ya hii, na ndio Mungu anapokuja kwa maisha yetu, anakuja kwa vitu visiwezekana. Na mpaka siku utaamini vitu visiwezekana, ndio utapata jina kubwa. Na ndio utafanya kitu iliyokuwa ngumu kwa Ibrahimu. Tayari Ibrahimu alikuwa na miaka 75, mtu mzee.
Na mke wake Dr. Frank, sisi madaktari wote tulitangaza ni tasa, hawezi kuzaa. Na Mungu akamwambia nitakufanya taifa kubwa. Kwa hivyo kwa lugha nyingine kwambia kuanzia leo mke wako atafanya nini? Atazaa. Wakaenda kupiga mahesabu na mke wake, wakakubali mambo ngapi? Tatu. Na ndio kwambia ingekuwa leo mimi ningekuwa baba wa Ibrahimu, baba wa imani wa Ibrahimu. Nataka imani ya Ibrahimu ya kutoka, lakini sitaki imani ya Ibrahimu ya kupokea. Kwa sababu alikubali na akatoka mara moja bila mahesabu. Lakini kwa kupokea Isaka akamchelewesha. Si shetani alichelewesha Isaka, si Mungu alichelewesha Isaka. Mungu vile aliongea na Ibrahimu, Mungu alitaka Ibrahimu ampate Isaka akiwa na miaka 76. Lakini Mungu ameongea naye akiwa na miaka 75. Na Ibrahimu anakuja kumpata Isaka miaka 100. Kuchelewa, unajua unapobarikiwa kwa uzee hata gari yenyewe kuitembeza ni shida. Kula kuku meno yote shangoka. Hata baraka yenyewe haina maana. Tunataka tubarikiwe tukiwa vijana, tuna nguvu, nikule vizuri, nilale kwa hoteli nzuri, nifanye mambo makubwa. Alipoongea na mke wake, baada ya kuconvince familia zake, sasa mimi natoka, hata msemeni baba Tera utabaki na miungu, babu Naori mnabaki na miungu, mimi naenda na Mungu hata simjue, lakini mimi najua amefanya nini, amesema na mimi. Lakini katika mambo Mungu amesema na mimi, ananiambia atanifanya taifa kubwa. Mnajua familia yote sisi hatuna nani? Hatuna watoto. Mnajua mke wangu ni nani? Ni tasa. Madaktari wote wametangaza. Wakaeka kikao. Na ukumbuke Mungu katika amri Mungu alikuwa anamwambia Ibrahim, alimwambia acha watu wote wa kwenu, waachane nao wote. Lakini kwa sababu wana matatizo ya kuzaa, wakakubaliana sasa, acha tuchukue mtoto wa dada yangu. Lakini mtoto wa dada yake ni mtu wa wapi? Wa kwao. Okay. Inakuonyesha mara moja ameshindwa kuiamini neno ya Mungu. Najua mara Mungu anapotuita watu wako wanataka kujitengenezea mifumo ya miujiza ya kibinadamu. Na Mungu anataka tu tukubali neno yake jinsi lilivyo. Si wewe umesema, ni Mungu amesema. Kwa yako ni kukubali, unamwachia Mungu afanye nini? Afanye kazi. Akabeba mtoto wa dada yake Lutu. Na tangu siku Ibrahimu anaamini kuokoka, kutoka, lakini haamini kupokea. Tangu siku Ibrahimu alimchukua Lutu, Mungu hakumtokea tena Ibrahimu hata siku moja, kwa sababu amejitengenezea muujiza. Na najua wahubiri wengi wanajitengenezea miujiza. Anaweza mabarua kutuma Ulaya, si Ulaya imetuambia si tufungue makanisa. Ni Mungu amesema na sisi. Sisi hatuko missionary, sisi tumetumwa na Mungu. Na nitamsumbua yule alinituma na nitaachana na yule mwenyewe kufanya nini? Hajanituma. Rafiki yangu moja Arusha amefariki. Ni mkanya, ni mshauri, sorry. Futa hiyo, futa tu, hapana kupokea. Nikitaja jina yake maybe mnaweza kujua. Tulipotoka South Africa tumehama Arusha. Nikakutana na rafiki yangu mmoja pale. Nilienda kuhubiri kanisa yake, ilikuwa viwango ya chini. Acha tu, zima kabisa kama utaweza kata. Nilienda kuhubiri mara moja, mara mbili, mara tatu. Na walikuwa na struggle. Kanisa shida, haina pesa. Na akaniambia, doctor, niko natumia Waitaliano moja ma message, nataka kupata sponsor. Nikamwambia mimi sifanyi kazi ya sponsor ya watu, kwa sababu aliyeniita mimi ni nani? Ni Mungu. Angalia, watu hawana hela, kwa sababu hela si yao. Pesa na dhahabu ni mali ya Mungu, si mali ya mtu. Ni problem ya watu kukosa kuamini Mungu. Basi hakunisikia, akaendelea kuandika. Mwisho kweli Waitaliano wakaja 7. Nikimtaja sitaki kutaja jina la mtu kwa sababu si kitu kizuri.
Na amefariki kutokana na hiyo tatizo. Wakaja, wakafika, wakaona, wakakubali kumjengea kanisa nzuri maridadi. Waitaliano vijana wakajenga kanisa kubwa. Siku ile ya kwanza tunakia kuangalia ndio itazinduliwa kesho sasa kanisa. Viti nzuri, kanisa nzuri. Tunakuta Waitaliano kwa ofisi wanavuta sigara. Nikamwangalia mwenzangu nikamwambia, nilikuambia na wazungu hawana Mungu. Mbona wasapoti kazi ya nani? Ya Mungu inahitaji uwe mjinga sana. Afrika ndio tuna Mungu. Sasa watu walio na Mungu wanaenda kutafuta support kwa watu wasio na nani? I make sense. Nikamwita nje nikamwambia, unaona madhara ndani ya nyumba ya Mungu. Hauna nguvu ya kuambia kwa sababu hela yao ndio imefanya nini? Imejenga. Alihubiri kanisa mwaka mmoja, alikufa. Na kanisa iliharibika. Kila kitu kiliharibika. Alikuwa anaitwa Pantaleo. Alikufa. Tunahitaji tu kumwamini Mungu. Na Ibrahimu kwa kukosa, ndio watumishi wengi shida yao kubwa ya pesa zaidi yakiwe ni problem, wanafanya kazi ya Mungu lakini hawamwamini nani? Mungu. Na sasa pasipo imani hatuwezi kumpendeza, hata tuhubiri namna, hata tuimbe namna. Kama waimbaji mtanisamea, si hawa hapa. Hapa Arusha hapa Dar es Salaam nimekutana nao. Utanilipa pesa ngapi? Amini Mungu, amini. Takupatia unaipata, itakusaidia. Kile mtu atakupatia kitakusaidia. Kile Mungu atakupatia kitakushangaza. Oh. Ibrahimu akashindwa kuamini kwa kupata mtoto kwa swali. Na Mungu anapokuja kwa maisha yetu anakuja kushughulikia tu hali nini? Ngumu, impossible. Nikijaribu kuambia moja ya hali, mimi hali yangu, nimetoka kwa familia maskini, maskini. Unajua vile utajiri na viwango, umaskini iko pia na nini? Sasa nimetoka kwa familia maskini, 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 maskini. Nianze kuonesha umaskini wa familia. Wa baba walikuwa 9. Wametuzaa. Mimi ndio ni mtoto wa karibu na mwisho kwa wale wa baba wote 9. Kwa familia nzima ile wa baba. Unajua Wakongo wanajaza nchi. Ni baba yangu alizaa watoto wachache 7. Lakini wale wa baba walikuwa 10, 11, 8, 9. Kwa hiyo tuko wengi. Lakini ile familia nzima hakuna mtu alikuwa na baskeli. Baskeli. Hiyo familia nzima kama una baskeli, kwa hivyo hauwezi kupata bodaboda. Na kama huwezi kupata bodaboda, story ya gari ni kitu impossible. Nilizaliwa kwa mlago mkeka. Nimelala godoro wakati naingia chuo kikuu. Mungu anapokutokea, Mungu anakuja tu kwa ajili ya mambo magumu, lakini kama unataka kuona mambo magumu inageuka kuwa rahisi, ni kuamini neno ya Mungu pekee yake. Nilisoma primary school na familia haikuwa na uwezo, isipokuwa serikali ilisema hivi, mtoto wote mwenye anatoka number 1 mpaka number 5 ni serikali inamsomesha. Sasa hivi uko unaona anafundisha, si mko unaangalia ile maandiko yote ni kwa hautaona anakosea. Kwa shule hivyo hivyo mimi sikuandika hata siku moja shuleni. Nasikiliza mwalimu dakika chache. Inabaki. Kwa nilikuwa natoka number 1 kwa serikali ndio inisomesha primary, secondary mpaka udaktari, kila kitu. Familia yangu haikuwa na uwezo.
Nilienda primary school yote bila ni malapa, ni viato, miguu. Na niliokoka yana kwa sikia wanaita babu. Nimeokoka nikiwa na miaka 15. Mwaka 16 nilikuwa mchungaji mara ya kwanza. Na Mungu aliponiita akamwambia nitakutembeza dunia nzima. Angalia familia yenyewe haijapandaka ndege, haijapandaka gari. Na kwa kutembea dunia hautembei na gari, unatembea na nini? Kesho yake nilianza kwa sababu ndio ilikuwa mwanzo ya wokovu. Hii Mungu aliongea na mimi miezi 3 tu mchana kwa maono, nitakutembeza dunia nzima. Nikaanza nikajibadilisha jina kwa sababu nina miezi 3 ya kuokoka. Pali nijiite jina ya mtu wa Mungu, nikajipanga jina ya mtoto wa Mobutu, rais wenyewe. Kasema mimi naitwa Niwa, mimi nitaenda mbali, nitafanya mambo makubwa. Mashemegi marafiki walikuwa wananicheka. Mambo ya imani ni kama upuuzi na ujinga. Ukiipigia mahesabu haina mahesabu, haina jibu. Utaipiga na utaipiga na haitapataka jibu hata. We kubali neno ya Mungu tu vile ilivyo, na aisie kukubali kusudi mtu aokoke. Unisikilize, neno kuokoka inatokana na lugha ya Kiyunani inaitwa sozo. Maana yake si wokovu makanisa yanafundisha, hapana. Naposema nimeokoka, nasema maana yake nakombolewa na dhambi. Naposema naokoka, nakombolewa na umaskini. Naposema naokoka, nakombolewa na magonjwa ya mwili. Na naposema naokoka, nakombolewa na matatizo ya kukosa mume, kukosa mke, au ndoa iliyo na matatizo. Mungu hakuja kutuokoa nusu, Mungu amekuja kutuokoa mzima. Ukisoma Luka 4:18, Yesu anasema nini? Roho wa Bwana iko wapi? Amempaka mafuta kusudi kutangazia maskini nini? Sasa unafikiria maskini habari njema ni kitabu ya Mathayo au Luka? Si ni hela. Mbingu ilijua kabisa kama tutaokoka kiroho na hakuna hela, wokovu itakuwa na shida. Lakini atakayetupatia hela ni kuamini neno ya nani? Ya Mungu. Nilianza sasa kwa mtu kuokoke na masharti mbili. Warumi 10:9-10, Biblia inasema kama tukikiri kwa kinywa chetu kwamba Yesu ni nani na kuamini ndani ya moyo kwamba Mungu amemfufua kutoka wafu, sisi tutafanya nini? Tutaokolewa na dhambi, umaskini, magonjwa ya mwili. Lakini kwa kuokoka mambo mbili, lazima namba 1 uamini ndani ya vile niko nafundisha hapo, ukiamini unaikubali, ni hatua 50. Lakini haijatosha. Kuna watu neno inapofundishwa wanaikubali, lakini wanashindwa kupitisha kiwango ya pili, kukiri kile unakubali ndani ya moyo. Elezea watu kwamba mimi nimebarikiwa na kwa mfuko hakuna kitu. Ukubali kwanza. Sema mimi ni mtumishi mkubwa wa Mungu na bado uko nahubiri mchangani. Zaidi unaikubali na kuiongea kila siku, unalazimisha, unaipatia mbingu kazi ya kufanya. Na chochote kile moyo wako haikubali na chochote kile moyo wako haikiri, haupatie mbingu nafasi ya kufanya kazi kwa maisha. Sasa kwa bahati mbaya, shetani anahakikisha kabisa mioyo yetu inakubali mambo mabaya, na mioyo yetu kila asubuhi mchana inaongea mambo nini? Negative. Mchawi wa maisha ya mtu ni moyo wa mtu vile nakubali na kinywa yake vile naongea. Maisha ya mtu inafanana na kila anakubali, na maisha ya mtu inafanana na kila anafanya ni anaongea. Sisi sio watoto. Oh, maisha iko ngumu. Oh, mafuta imepanda. Kama mafuta itapanda, ni mafuta ya serikali hapa duniani inapanda, lakini bajeti ya serikali ya mbinguni iko pale pale. Sisi hatuhitaji kuongea kama vile watu wa dunia wanaongea. Hatuhitaji kusema kama vile watu wa dunia wanasema. Sasa Ibrahimu kwa kukosa kuamini akajitengenezea muujiza, akamchukua naye. Na hapana kujitengenezea muujiza, Mungu ataacha kuongea na wewe. Miaka 14. Kwa sababu Ibrahimu anamchukua Lot, na Mungu alimwambia aache watu wote wa kwao, lakini amechukua mtu wa kwao.
Mungu akanyamaza. Ndio unafunga, unaomba, unapanda milimani, Mungu asemi. Kwa sababu unajitengenezea nini? Muujiza. Mungu akasababisha watumishi wa Ibrahimu na watumishi wa Loti wafanye nini? Wakosane. Ibrahimu akamwita Loti kwamba wewe ni mtoto wa dada yangu, kati yangu mimi na wewe hakuhitaji problem. Wewe chagua, kama utaenda kushoto mimi nitaenda kulia, kama utaenda kulia. Hiyo siku Loti alitoka, ndio siku Mungu anamtokea tena Ibrahimu katika kitabu ya Mwanzo 15. Kwa nini Mungu amtokee Ibrahimu? Ibrahimu alibaki amevunjika moyo kwa sababu murithi amefanya nini? Ameondoka. Na kuna vitu Mungu anaweza kuruhusu kwa maisha yako viondoke kwa sababu havifanane na kile Mungu aliongea kwa maisha yako. Mungu akamtokea usiku, angalia anaongea naye kwa ndoto. Nakwambia wale wote kwa Biblia wenyewe unasikia watumishi wakubwa wa Mungu hawajawahi kumuona nani? Mungu. Mungu aonekane. Na watumishi wakubwa wa sasa nimekuwa na Mungu, nimeongea na ujua anatumika na shetani. Mungu akamtokea kwa ndoto. Akamwambia Ibrahimu, usiogope. Unajua kwa nini Mungu alimwambia usiogope? Kwa sababu kwa Ibrahimu maono kile Mungu aliongea kwa maisha yake kimefanya nini? Kimefail. Mungu mwenyewe peke yake anaweza kusababisha kile Mungu ameongea kwa maisha ya mtu kikose kufanikiwa. Ni mtu mwenyewe. Shetani hana uwezo. Dunia haina uwezo. Serikali. Kile Mungu anasema kwa maisha yetu, hakuna mtu yoyote ana uwezo ya kukizuia kikose kutimia. Lakini bado lazima uamini. Hapana kujitengenezea miujiza. Hapana kujitengenezea. Nairobi nilipofika mara ya kwanza 98, na kulikuwa kanisa ya ndugu yetu mmoja alitokea hapa, lakini nafikiri Mukadi wa Mukadi alikuwa na kanisa pale Nairobi. Ukiona Hilton namba ya pili kuna Ambassador Hotel na kuna Ereka Hotel, na hapo alikuwa na kanisa. Sasa aliposikia nimefika akaniitia mkutano lunch hour, mkutano ya saa 7 mpaka saa 8, na nilikuwa nafundisha pia jioni. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa ananijua Kongo, na aliposikia nafika anapitia shida, lakini anataka kujitengenezea muujiza, anajua shida sana. Nakwambia Mungu ameniambia, yeye aliniita semina ya watoto. Usiku nilipokuwa naomba Mungu ananiambia unaenda kuongea na watumishi wa Mungu. Mimi siwajui, lakini Mungu anawajua. Na kama watumishi wa Mungu wamefeli, tatizo kubwa, hawatembei kwa imani, anatembea kwa matumaini, kwa kuona watu, kwa kuomba misaada. Hawezi enda mbali. Hawezi. Nina mwaka, hii ni mwaka wangu wa tatu hapo, au wa tatu hii. Basi nilikuwa nakuuzia shamba yangu moja na nyumba. Dar es Salaam nina zaidi ya land.